Kukutana mapenzi ya yale mitandaoni, tunaweza kusema mapenzi ya mitandaoni yale ya mnatumiana message baby nini na mtu mfahamu, hujai kumuona.
Mm.
Una mtu?
Mtu yeye yupo.
Mpenzi si unaye?
Eh, nilikutana naye njiani.
Ulikutana naye wapi? Njiani. Baada ya kukutana naye njiani, subiri. Baada
Nikamtumia meseji hai, akanijibu hivi hivi, tukazoeana. Sijui mimi nimekupenda, nimependa picha zako ulivyo, sijui nataka mahusiano na yale. Ndo mapenzi ya mtandaoni ambayo hayana faida yoyote.
Lakini kuna watu ambao wanaishi sasa hivi wamekutana mitandaoni.
Au waliokutana mtandaoni na wamedumu mpaka saizi, basi wamekutana wakiwa na akili timamu, sio machizi.
Kumbe kuna watu machizi.
Mimi mwenyewe situation ishanikuta kwa sababu hata sasa hivi mtu ambaye naishi naye tulikutana naye hivyo mtandaoni.
Huwa mapenzi ya mtandaoni hayadumu.
Unajua sasa hivi mahusiano yamekuwa ni kitu cha ajabu sana.
Ndio.
Mahusiano.
Ushetani.
Ushetani. Ah, bora hata mimi nilisema kitu cha ajabu. Ushetani kivipi?
Hasa cha ajabu na ushetani ni vina tofauti gani?
Unajua cha ajabu kinashangaza. Unaweza kaa cha ajabu tu.
Shetani ashangazi?
Anashangaza lakini kuna vitu vina
Sasa hapo inatakiwa Godi atuambie kwamba cha ajabu kwa engo ipi?
Hapo kashanijibu.
Ehe. Unajua cha ajabu kinaweza kikawa kizuri, lakini shetani kinajulikana kabisa hicho ni kibaya.
Mapenzi.
Kitu cha ajabu kwa uzuri upi yani?
Yaani kwamba ukiambiwa huyu ana matendo ya kishetani.
Ana matendo mabaya.
Ehe, lakini unaambiwa huyu ana matendo ya ajabu.
Ya ajabu yapi?
Kuna maajabu yake, wewe sijua.
Kwenye mahusiano kuna matendo ya ajabu.
Kwenye mahusiano kuna maajabu.
Na kuna ushetani.
Kwenye mahusiano.
Mm.
Hayo ni maneno ya Neema, sio maneno yangu. Leo bana tupo mtu tatu ndani ya track moja. Nipo na Lucas Busungu lakini nipo na Neema Kayugo.
Mm.
Mimi nitakaye kuongezea mada naitwa Godlisten Michael. Mada yetu ya leo inasema kwamba hivi, je, ni hasara gani au changamoto gani zinaweza zikatokea kwenye mahusiano ambayo yamepatikana mitandaoni?
Mm.
Nimekwambia leo tupo mtu ndani ya track moja. Usishangae leo mtu akawekwa ndani hapa.
Haya.
Kwa sababu
Nani awekwe ndani?
Kwa kweli.
unaweza ukashangaa tu ndani. Naweza tu nikatuma message Neema twenzetu tukaondoka.
Ai we, mpaka hiyo meseji ijibiwe. Kwanza nimeshasema meseji, kwa hiyo na uwezo wa kuijibu ama nisiijibu.
Ila wadada siku hizi wana maajabu. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya ushetani.
Ndio.
Huu nao ni ushetani.
Yes.
Kama asipoijibu basi ni
Yeah.
Huo sio ushetani kwa sababu simu ni yangu, bando ni langu, SMS ni zangu.
ushetani.
Wewe umenitumia meseji, haujaniambia lazima ujibu hii meseji. Hapana.
Hivi Luka, kwa mfano ukashangaa tu namba ngeni imeingia.
Yes. Ndio.
Mambo unajibuje?
Ukizungumzia kwenye namba ngeni hapo kidogo lazima ujue namba ngeni huwa zinashtua. Alafu hususani bora hata namba mtu anakutumia kwa namba ngeni anakuambia labda oi vipi? Hiyo tunaona kawaida, lakini mambo mambo kidogo kuna
Asa mfano ndo mimi nimetumia namba ngeni Luka.
Unaijibuje? Unaijibuje?
hiyo poa, alafu naenda mzima.
Ah, mzima. Akikwambia nakupenda.
Poa mzima. Hapo ukiniambia hivyo sasa nitapiga mimi waga na
Sawa bana. Luka anakwambia ukimwambia hivyo atapiga.
mimi nitapiga ya.
Atapiga.
Kwako Neema.
Kwanza mi katika vitu ambavyo naogopa na niweze kusema ni mtu ambaye siko sana na kujibu meseji ama kupokea simu ya namba ngeni. Kwa maana unaweza ukawa umenitafuta kwa namba ngeni japokuwa namba yako wewe ninayo. Nitachati na wewe meseji ya kwanza, labda umeniuliza nei mambo, nitakujibu poa, mzima mzima hivyo. Tunaendelea kuchat, nikiona sikuelewi na kuuliza we ni nani? Then ukinijibu ndo tunaendelea kuchat.
Akikwambia ni jini.
But yaani unavyokuja we jini na mimi nakuwa jini.
Sawa, tukirejelea kwenye mada yetu ya leo ambayo inasema faida na changamoto za kukutana mapenzi ya yale mitandaoni.
Mm.
Tunaweza kusema mapenzi ya mitandaoni yale ya mnatumiana message baby nini na mtu mfahamu, hujai kumuona, hujui anatokea mkoa gani, mnakuwa mna mahusiano ya mitandaoni.
Mm.
Kikubwa ambacho tunakijadili leo hapa, tutajadili faida lakini pia na changamoto ambazo wanakutana nazo hao vijana. Sasa sijajua ni wakina nani.
Wewe mwenyewe unaweza ukawa
Mimi huwaga na maajabu yangu kwenye message kama hizo.
Unajua mimi siamini katika mapenzi ya mtandaoni, cha kwanza ijulikane, na siamini Godreason na Luka kama kuna mapenzi ambayo yanakuwa na faida yale ambayo yanaanzishwa mtandaoni. Kwa sababu moja nitakwambia. Kwanza mnakuwa hamjuani. Utanijibu kwamba tutakutana. Tukikutana kila mtu anaonesha kuwa yeye ni malaika. Umeona? Mimi nikukutana na yeye Godreason ni tumechat WhatsApp, aidha ikawa Facebook, ukasema tukutane.
Ndio.
Tumeshachati mtandaoni, tumekubaliana.
Sasa wewe Neema unasema kukutana, wakati huko mnapochati si ndio moja ya kukutana mpaka
Sisi ni wapenzi.
Kwanza
mnakuja kukutana.
Kuna kukutana ana kwa ana, ndio maana unasema mfesi mtu ana kwa ana, unaonekana huyu amevaa hivi na huyu kavaa hivi.
Kwanza mimi nimkatishe. Una mtu?
Mm.
Mtu yeye yupo.
Mpenzi si unaye? Ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye njiani.
Njiani. Baada ya kukutana naye njiani, subiri, subiri, baada ya kukutana naye njiani.
Eh.
Kwa baada ya kukutana naye njiani mlikuwa mmetumiana vibarua vya hapa na hapa au
Sasa
Au walipanga wakutane.
ulipeana ndio.
yani the issue iko hivi kwamba ninachosemea mimi kwamba iko
Mm.
Ndio.
hivi. Mimi na ambaye niko naye sasa hivi
Ndio.
Mm.
tulikutana njiani, kwa maana mimi nilikuwa natoka kwenye shughuli zangu
Mm.
Ndio.
naye anatoka kwenye shughuli zake, tumekutana barabarani, dada mambo poa.
Mm.
Pale tumeanza kusalimiana ana kwa ana.
Yeah.
Baada hapo ndo mawasiliano yakaja.
Ndio.
Tofauti na yale mapenzi ambayo yanaanzishwa mtandaoni kwamba labda mimi nilikuwa na chat Facebook, nikakutana na profile ya Godi.
Mm. Ndio. Mm.
Umeona, nikamtumia message hi, akanijibu.
Mm.
Hivi hivi tukazoeana.
Ndio.
Sijui mimi nimekupenda, nimependa picha zako ulivyo, sijui nataka mahusiano na yale.
Mm. Ndio. Mm.
Ndo mapenzi ya mtandaoni ambayo hayana faida yoyote.
Lakini hapo si wewe umesema unakutana naye, unakutana na mpenzi njiani, si ndio?
Mm. Mm.
Mnapeana mawasiliano, mnawasiliana. Na yule ambaye unamtoa mtandaoni, kwani hamtokuja kukutana?
Mm.
Mkazoea.
Kukutana ndio tutakutana.
Mm.
Mm.
Lakini the issue iko tofauti ya watu hao wawili kwamba huyu nimeanza kumjua na nimemuona hivi na tunafahamiana na namba tukapeana.
Ndio.
Mm.
Tofauti na yule ambaye tumekutana naye
Lakini sasa Neema, wewe unayesema umemuona, yule mwenyewe si unaweza ukawa unapitia kwenye profile yake pale, ukawa unaangalia picha zake, video zake, ni kitu
Ndio.
Sasa ndio nitapitia baada ya kuonana naye.
gani anakifanya.
Si nimeonana naye njiani?
Achana na kuona naye njiani, tuongelee sasa huyo mtandaoni huyo.
Ah, okay, wa mtandaoni.
Mm.
Mi nishasema siamini kwenye mapenzi ya mtandaoni na
Lakini kuna watu ambao wanaishi sasa hivi wamekutana mitandaoni.
au waliokutana mtandaoni na wamedumu mpaka saizi, basi wamekutana wakiwa na akili timamu.
Mm. Kumbe kuna watu machizi.
Sio machizi. Unajua Godi na Luka, mpaka kitu ambacho mjanielewa
Mm. Ndio.
Ndio.
ni hiki kimoja. Kuna wale ambao wanaanzisha mapenzi mtandaoni na wanapata faida ambazo wenyewe wanaziona.
Mm.
Kwa maana mfano, mtu amekutana, wameelewana, wakakutana tena ana kwa ana.
Mm. Mm.
Pale ile ana kwa ana ndo anajenga sasa mahusiano imara.
Sasa ngoja ngoja ngoja. Mimi nataka tufanye kitu kimoja. Mimi nataka tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Neema hapa nataka atupige.
Ndio.
Sasa mimi ili sasa ngoja tuende taratibu.
Hapana,
Ili Neema asitupige au asituingize mkenge, tunataka tujue kwamba kuna kitu kimejificha nyuma ya hichi kitu ambacho anasema.
Mm. Ndio.
Nataka tukubaliane. Neema unasema kwamba hauamini juu ya mapenzi
yanayoanzishwa mtandaoni.
Ya mtandao.
yanayoanzishwa mitandaoni. Luka, upande wako unaamini?
Mimi kwa upande wangu naamini.
Unaamini. Kwa hiyo hapa kwa Luka anaamini kwamba mapenzi ya mitandaoni yana faida, si ndio?
Kwa sababu ndio. Ndio.
Kwamba mtu anaweza akadumu kwenye ndoa au kwenye mahusiano kutokana na
Yeah. Ndio.
Luka hapana.
Mimi subiri,
ngoja ngoja ngoja.
Labda atetee.
usinibishie. Mimi kwa nitetee.
Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe situation ishanikuta.
Mm.
Kwa sababu hata sasa hivi mtu ambaye naishi naye tulikutana naye hivyo mtandaoni.
Mm.
Na kitu ambacho kimenipa faida kuwa kwamba yule mtu ambaye nimekutana naye ni mtu wa tuseme business.
Mm.
Umeona? Sio tu kwenye business, lakini anakuwa na ananishauri.
Mm.
Umeona? Kufanya vitu vingi zaidi vya maendeleo katika familia. Vitu kama hivyo.
Sasa Luka, unajua sikiliza Luka, ngoja kwanza nimpinge kidogo.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kasema amekutana naye mtandaoni na wanaishi naye.
Ndio. Ndio.
Sasa katika kuishi naye hapo kuna kitu kimejengeka.
Mm. Ndio.
Mm.
Ila huwezi amini
Ndio.
Mm.
tabia zake na yeye jinsi ambavyo yupo.
Ndio. Okay, naomba nikusahihishe hapo. Ujue unapokutana na mtu mtandaoni,
Anaangalia, ndio maana unanisaisha.
Mm. Ngoja tumsikilize Luka.
subiri ngoja nisikilize.
Mm.
Nimekutana naye, si ndio? Tukakaa chini kwa sababu ujue kumwamini mtu moja kwa moja ambaye mmekutana naye tu from nowhere
Na ni vigumu.
Hasa hiyo sio faida tena.
inakuwa subiri. Tumekaa, tumeajenga, tukasema bwana tumekutana hivi na hivi.
Mm. Mm.
Tukaanza kutambuana, si ndio? Ndio maana ya courtship, umeona? Tuanza kutambuana, tukajenga hivi na hivi, yeye kaanza kunisoma na mimi, si umeona?
Sawa, naona kila mmoja atavuta upande wake na sehemu ambazo tutakuja tutajikuta tumekwama sehemu hatujafikia mwafaka.
Au ndio.
Sisi lengo letu kubwa tufikie mwafaka wa hichi
Sawa.
Ndio.
kitu ambacho tunakijadili. Mahusiano mitandaoni ndio kikubwa ambacho tunakijadili hapa ndani ya mada yetu. Sasa tunataka tujue, Neema unasema uamini, maana yake unaona kuna hasara nyingi, si ndio?
Ndio.
Sana.
Pamoja na changamoto nyingi katika kila kitu kinapatikana hapa.
Changamoto, hasara, kila kitu kipo humo.
Luka, wewe unaamini, kwa hiyo maana yake kutakuwa na faida nyingi kuliko changamoto.
Faida nyingi kuliko changamoto. Changamoto ni zile za kawaida ambazo siku zote mapungufu
Hapana Luka, sio za
Sasa
ndio, ndio.
kawaida. Unajua mi Luka, kitu ambacho mi
ngoja sasa Neema, kabla hujaendelea huko, kabla hujafika huko, tunataka tupate kwanza, tuanze na faida, tujue faida, tupate faida hata mbili, afu tuende kwenye changamoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutapima ule uzito wa faida na uzito wa changamoto. Kama kimoja tunaweza tukaenda nacho, tunapita nacho.
Ndio.
Kitu kusema kikizidi upande mmoja,
Ndio.
Mzani.
tunaachana nao. Tunaanza kwa Luka. Luka, tupe faida mbili tu za mahusiano ya mitandaoni.
Ndio. Faida mbili.
Mm.
Cha kwanza inakukutanisha na mtu sahihi ambao wewe hutegemei.
Mm.
Ndio.
Mm.
Usisubiri, subiri, utegemei, si ndio?
Malizia. Sawa, sawa.
Kingine kina yani ukimpata mtu ambaye kama nilivyosema yupo sahihi, anaweza naye akakufanya ya umeona iko kitu, na pia na uwezo wa kukutanisha na watu sahihi zaidi.
Ukawa sahihi. Sawa. Hapa Kwa hiyo hapa tunaenda sahihi kwa sahihi.
Umeona? Ehe, ya.
Sawa.
Umeona kitu kama hiko?
Hapo hapo Neema, tunataka hapo mzani umesha kulemea.
Ndio.
Hapana, yani hujanilemea, yani namuona huyu kama kwenye mechi huyu ndo wanasema yule anatoka na lile kalai.
Kalai. Haya, sawa. Huyu kasema atakutana na mtu sahihi. Kabla tujaijadili hiyo ya mtu sahihi, tupe athari au hizo changamoto.
Moja ya tuseme ya changamoto ambazo watu wengi wanakumbana nazo kwenye mapenzi ambayo wanayaanzisha mtandaoni. Kwanza, kukutana na mtu ambaye humjui kiundani zaidi. Moja hiyo. Humjui kiundani zaidi kwa maana ya tabia zake, kila kitu, yani tuseme kimaisha, jinsi anavyoishi. Lakini cha pili, huwa mapenzi ya mtandaoni hayadumu.
Sawa. Huyu anasema mapenzi ya mtandaoni hayadumu, lakini pale mtu sahihi. Sasa na wewe mtazamaji unabidi sasa uangalie, je, mzani unaelemea wapi? Au mzani umesimama sehemu gani, si ndio? Tunakuja kwa Luka.
Ndio.
Umesema mtu sahihi.
Yeah.
Unamaanisha mtu sahihi kwenye nini? Kwenye swala la business kama ulivyosema, au kwenye swala la maisha ya nyie kuishi?
Yeah. Yaani kwa ujumla jinsi tunavyoishi maisha yetu, jinsi tunavyoendesha, nafikiri nimepata mtu sahihi.
Kwa ujumla.
Lakini nadhani mwenzangu hapa ndio.
Au kama ni kwako ulibahatisha mtu sahihi, mwingine asipobahatisha.
Ndio
Hapana, na sipendi kuongelea
natoa ushuhuda.
Hapana, sema mimi nakuwa kama si kama nimepata bahati kwa sababu mtu ambaye nimekutana naye kidogo tumeheshimiana, umeona? Sasa hivi tunaishi vizuri, tunayajenga, nafikiri familia yetu inaenda, mshukuru Mungu.
Kwa mna watoto.
Eh?
Mtandao
Mna watoto.
Hiyo juu ya watoto saa. Kwa nini
ni mtandao.
Changamoto.
nikwambie na
Mi Luka mi nampinga mpaka
Eh.
Ndio.
kesho. Yaani hapa mpaka kipindi hakitaisha.
Eh.
Ni kwa sababu moja tu.
Sawa.
Amesema yeye kabahatika.
Kabahatika.
Vipi kwa yule ambaye hajabahatika? Unajua mimi kwa sababu gani naongea kwamba mapenzi ya mtandaoni hayana faida na yale ambayo
Naomba ndio. Naomba
Ngoja tumsikilize ambaye anasema mtu ambaye
yanaanzishwa? Tulia. Kuna
sawa.
asipobahatika.
Sawa. Naomba nimrekebishe.
wewe umepata bahati.
Naomba nimrekebishe. Ina maana wewe mahusiano yako ulikutana nayo hana kwanza, ndio? Face to face.
Face to face.
Hayana changamoto.
Kwenye changamoto yapo.
Yeah.
Lakini ni moja ya sehemu ya maisha.
Ndio.
Tofauti na yule ambaye mmekutana naye kwenye mtandao, mmeanzisha mapenzi mkiwa mmetumia hizi
Ndio.
Sawa.
mitandao ya kijamii.
Sawa Neema. Huyo ambaye utakutana naye kwenye mtandao ni mtu, na wewe utakayekutana naye njiani ni mtu.
Atakuwa ni mtu lakini ambaye hana faida.
Yaani faida kwenye nini yani?
Vitu vingi tumeviongea.
Kikubwa unajua ni nini?
Ndio.
Kwenye maisha haya ambayo sisi tunaishi. Kikubwa tu ni tunaweza tukasema ni uaminifu, lakini pia ni mapenzi ya dhati.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukakutana na mtu popote pale na akakupenda.
Yeah.
Unajua kuna mtu anaweza akakaa hapa akakwambia mimi wakati nakutana labda na Neema alikuwaga anavaa malonya lonya.
Kwa nini malonya lonya?
Sio sasa, yani natolea mfano kwenye upande wa mavazi. Lakini sasa hivi tangu nazidi kuishi naye anazidi kubadilika, unaona ananawili nini. Kwa hiyo hayo ni moja ya mapenzi, unaona. Kwa hiyo yani mapenzi hayajalishi kwamba mtakutana sehemu gani, utakuta amevaa nini, utakuta anafanya nini.
Yeah, kweli. Sehemu gani? Yeah. Yeah. Inaweza kawa ni mtandaoni lakini ni mtu wa dini. Lakini yupo mtandaoni na mmekutana.
Ndio maana
Umeona?
kama mnanikumbuka kabla tujamalizia nilisema kwamba mapenzi ya mtandaoni kwa wale ambao wanadumu na wanakaa vizuri na wanaishi ni wale waliokutana wakiwa na akili.
Ni wale wenye akili. Sisi ambao hatuna akili tuendelee kujifikiria. Mada yetu ya leo bana ilikuwa ni hivyo, tunazungumzia masuala mazima ya mapenzi au yule mtu ambaye unampata mtandaoni. Kikubwa tumejadiliana hapa na kufikia mwafaka kwamba mtu na mwenza wake au kupata mtu sahihi ni vile tu wewe utakavyochagua, lakini pia utakayekutana naye ni jinsi gani unaweza kuenda naye ama kuishi naye katika maisha haya.
Utakavyochagua.
Mada yetu ndio ilikuwa inasema hivyo, lakini pia tumejadili kinagaubaga, umeweza kufahamu ni nini sahihi na nini sio sahihi, si ndio? Nilikuwa pale na Lucas Busungu, lakini hapa nilikuwa na Neema Kayugwa na mimi nilikuwa Godlisten Michael ambaye nimekuongozea gurudumu hii. Tukutane wakati mwingine, na hii ilikuwa ni Tea Talk na nyuma ya kamera alikuwa Salum Dio.